Kwa heri mpenzi, maana mvua isije ikanyesha.
Ehe, shoga. Shoga yangu, kwanza kabla hujaondoka, kuna jambo nataka nikwambie.
Haya.
Nataka mume wangu nimpime kama kweli ananipenda au hanipendi.
Hey.
Yaani akija hapa leo nataka nimwambie, yani wewe shoga yangu akuoe. Nataka nimwangalie kweli huyu mwanamume ananipenda au sije kawa anachepuka kutuko nje, kumbe ana mambo yake anafanya shoga yangu, mi hapa sijui. Kwa hiyo nataka nimjaribu kupitia wewe.
Ajumi wanaume hao.
Ndio maana nakwambia nataka nimjaribu.
Haya, wazo zuri, lakini kama ukiona akikwambia mimi sasa hivi kuoa mke wangu sio tayari, ujue mama hongera. Lakini akikwambia mimi alhamdulillah, huna mume shoga yangu.
Ndo hicho mimi ninachokitaka, nataka nijue huyu bwana wa design gani.
Tumsubiri basi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mume wangu, subiri kwanza, hem njoo.
Hai. Vipi?
Nilikuwa nakusubiri muda mrefu mume wangu. Hapa kuna jambo nimekaa na shoga yangu hapo, nimekaa nimfikiria. Si unamjua huyu ndo shoga yangu kipenzi mume wangu, sina mwingine hapa.
Kunjua na njua. Lakini jambo ndo sijalijua. Sija kama mambo yenu ya upatu mimi siyawezi. Sina shilingi 100 mfukoni.
Sio upatu shemegi, sio upatu mbona.
Jambo gani?
Hilo jambo la kheri tu. Yaani nilikuwa nasema hivi mume wangu, huyu shoga yangu na shoga yangu huyu tunapendana sana na hakuna mwingine hapa katika kijiji hichi. Huyu ndo shoga yangu, ndo kila kitu kwangu. Na kama unavyojua huyu hana mume, hajaolewa. Kwa hiyo mume wangu nilikuwa nataka kama kuna uwezekano umuoe awe mke mwenzangu, kwa sababu mimi ninampenda, kwa sababu hata ukimuoa we atakuwa kwanza hapati kwenda mbali, atabaki hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa tunakula tunapakua wenyewe, tunaishi vizuri, raha mustarehe, au sio shoga yangu?
Ndio.
Na yeye anataka kwa sababu ndo hana mume.
Kweli shemegi.
Ili jambo munka mufikiria nyote wawili au kafikiria mtu mmoja?
Mimi si ndo mkeo? Mimi si ndo naolewa mke? Mimi ndo nilishalipitisha. Sasa nakusikiliza we mume wangu, unasemaje kuhusu huyu?
Shemu usijali, mimi mahari nitakupa.
Utatanda mahari? Mke wangu serious sasa kwenye hili jambo? Au anitega?
Sasa mume wangu nikutega kwa kutaka nini? Ndiyo kweli.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mke wangu leo ndo naamini kama Mwenyezi Mungu hakupi utakacho, hakupi unachostahiki. Yaani mpaka Mwenyezi Mungu akankupa fikira akufikiri kwamba mwenziwe ateseka kwa kuwa pekee, lazima apate mwenziwe, na wewe nitafutia mwenziwe wa mbali, kunitafuta mwenziwe mie. Maana mambo yangu yote wewe wayajua. Na nashukuru Mungu, maana kwanza ilikuwa una hamu ya kuongeza mke wa pili, lakini kwa sijui tangu kuanze vipi. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ankupa hekima na busara, maana hilo wanawake wachache mke wangu ujue wanaotaka waume zao kwa wake wa pili. Tena shoga. Kwanza kikiangalia hichi kifaa mke wangu, maana kumfikiria vizuri, hani chaguo lake cha kijinga jinga. Hichi nkifaa. Yaani nkifaa. Maana wewe tofauti na huyu. Jua nifahamu, yaani wewe kunjiona hivyo, unatafuta kifaa chengine kilichokuzidi. Kumbe ni mke wangu. Wewe mke wangu una uzuri wako mwenyewe binafsi na huyu ana uzuri wake binafsi. Basi mimi nilimpita. Hilo. Hilo mke wangu limpita, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu. Asante sana. Mahari shilingi ngapi?
Hebu subiri kwanza, ulikuwa huna haya. Kumbe wewe mwanamume fezuli. Kwa maana hiyo kumbe huyu shoga yangu anakuja, kumbe mwenyewe unamtamani. Yaani ulikuwa unatafuta njia tu, yaani kumbe unamtamani. Yaani kwa maana hiyo kumbe na wewe mwenyewe ndo umejifurahisha, yani umejichekesha, yani umeona tena tayari yani. Sisi tulisema kwa masihara, kwa maana hiyo na wewe ushajiweka, unaona ndo kweli au vipi?
Lakini shogangu si ulisema tumjaribu mumeo.
Tumjaribu kitu gani? Tumjaribu kitu gani? Na ushamjua huyu mtu mzima hana haya? Unamjua huyu mtu mzima hana haya, haanzishiwi. Tena na wewe tena ndo umejilegeza tena hebu nenda nakwambia vipi? Na kama kumbe na wewe kumbe ulikuwa unamtamani mume wangu, itakuwa unakuwa unamtamani siku zote, kwa unangoja gia. Shoga yangu hapa pata kushinda upo. Na kuanzia leo sitaki kukuona. Naomba uende.
Ajumi.
Sasa mke wangu siku nataka mwenyewe kumwambia mwenyewe.
Ni nyamazie wewe. Ndo nini maana kuniambia mimi na yule mie yule kanizidi kitu gani? Kwa kipi hasa alichonizidi? Kama si ufedhuli na uchimvi. Yule si shoga yangu we. Kwani wewe ulikuwa huwezi kukataa yani kusema mke wangu basi wewe unaweza kutembea na mtu yangu yeyote kama yule shoga yangu tu. Umesema ulikuwa chakula yenti alhamdulillah alhamdulillah. Wewe mwanamume kumbe huna adabu eh? Sasa na unaenda wapi huko?
Usokuwa na haya we wala aibu.
Sasa basi mbona kufikia hatua nipiga sasa? Kwani sikuniambia mwenyewe?
Nikwambie mwenyewe, nikwambie kitu gani? Kwani hujui kutaniwa? Hujui kutaniwa au ulikuwa unatafuta sababu? Unaenda wapi? Ulikuwa hujui kutaniwa? Hebu twende huku ndani. Na ufezuli wako wewe ulikuwa hujui kutaniwa. Yaani wanaume wewe.